Poa, inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Bana, kuna mara hiyo anasema sasa hivi umekuwa bisho sana mwenyewe.
Sasa mimi sina hela mzee. Ukiwa na hela unafanya kile unachojisikia, bado tu usivunje sheria za nchi. Hamna Mtanzania ambaye anashtakiwa eti kisa waya ameamua kupendeza au ameamua kubadilisha muonekano. Ningekuwa labda na mahusiano ya jinsia za kiume au jinsia za nini za wanasema kujamiana kwa jinsia moja kweli.
Moja.
Lakini sasa mimi nimeamua tu kwamba nimeona mwenyewe nina hela yangu inanitosha, basi nibadilishe vitu viwili vitatu kidogo, niweke rasta, nifanyeje, niwe maridadi kidogo, niwe sasa kuna ubaya gani? Sasa sijamuomba mtu hela, nimeamua kutumia hela yangu mwenyewe kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Hamna ubaya, kwa kawaida tu mimi naona.
Bana, this time kama Bongo Movie wamekuwa na mambo mengi sana. Kila mtu amekuwa akijinadi mwenyewe na sera zake. Kuna wasanii wanadai sasa hivi this time ni wakubwa sana kuliko wasanii wa aina yote, lakini kwa NIVA hatujasikia. Hivi juzi AZAMTV wamechukua movie kama 4 hivi tamthilia ya Sugabo na sisi nani na nani. NIVA mipango yake yeye mwaka 2020 kwa vipi? Tunajiandaa na sisi kutengeneza tamthilia tupeleke au bado kwanza tuna siku tunaangalia game inapokwenda?
Kuna utofauti wa wasanii ambao wa kawaida wa ndani ya nchi na wasanii ambao washafikia level ya kuwa nje ya nchi. Mimi ni international. When you talk about Azam, Azam mimi kwangu ni kama ni nyumbani vile.
Yeah, for sure.
Kwa yani bila hata kupeleka tamthilia always naruka. Movie kibao zinaruka yani. Kingine ni kwamba mimi ni msanii ambaye ninawakilisha Tanzania nje ya nchi ya Tanzania. Siwazi tena kuhusiana na nyumbani. Nyumbani mimi nishafanya, nishamaliza. Kwa lazima nitoke nikawafungulie wengine milango. Kwa plani zangu za mwaka huu, tuache kwanza mambo ya kampeni hapa yakishapita, mendhali tunaganda, basi kila kitu kitaeleweka baadaye. Waga mara nyingi sisemagi, ila nimeshukuru, nimefurahi, nimeona wasanii ambao walikuwa na njaa njaa sana kama akina Jim Mafufu walikuwa maisha yao ya shida, sasa hivi wamepata sehemu ambayo kidogo wanaingiza shilingi tatu, basi wasije wakafanya sasa wakatengeneza kile afu ndio ikawa ndo basi. Sio, umeelewa?
Kwani Jimmy Mafufu tumeona kama ana njaa?
Sisi ndo msanii pekee ambaye hadi mkuu wa mkoa kipindi kile Paul Makonda alisema kwamba alikuwa anampigia simu hadi usiku wa manane kwamba anamuomba hela ya kula. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unaona sasa ndugu yangu kashapata sehemu ambayo at least anapata shilingi tatu naye anaishi maisha yake awi tena omba omba. Inakuwa ni kitu kimoja kizuri. Sio, umeelewa? Lakini mimi na imani moyo wangu ni mweupe, nafurahia wao maendeleo yao. Ila sina imani na mioyo yao juu ya mimi madili yangu ya nje ya nchi sijui itakuwaje. Kwa of course ni kwamba tunakaa tutaangalia tu wanachokifanya ni nini, ila mwisho wa siku wajue kwamba kuna tamthilia ya NIVA na Riyama Ally.
Inakuja.
So inakuja, kuna tamthilia tayari ipo ya NIVA na Riyama Ally. NIVA yuko na Riyama Ally.
Tunapeleka Azam, tunapeleka wapi?
Kama walituzoea kutuona tuko kwenye movie, so sasa mimi na Riyama Ally tumeamua kufanya tamthilia.
Bana, NIVA umekuwa mpenzi wa muziki sasa hivi.
Yes.
Tunasikiliza sana muziki.
Yeah.
Sasa hivi kuna lebo kubwa mbili Bongo, au sio? Lebo ya kwanza ikiwa WCB, lebo ya pili ni Konde Gang.
Yeah.
Sawa, WCB kuna hatua fulani ambayo wameshapiga movement, lakini kwa Konde Gang, kwa Harmonize ni lebo ambayo now this time iko inakuwa. Ibra tunamfahamu.
Yeah.
Ibra.
Yeah, mimi namfahamu Ibra.
Yeah. Sasa hivi amesainiwa msanii mwingine Skyless. Hivi unahisi kulikuwa na haja ya Harmonize kumsaini Skyless ikiwa Ibra mwenyewe bado haja penetrate fresh?
Siwezi kumuingilia mtu katika majukumu yake kwa sababu mimi mwenyewe pia na majukumu yangu. Mimi namsimamia Amini, Beka Title, Gaza na kuna wasanii wengine kama wawili pia na nawaita na wahitaji kwenye kampuni yangu ambayo ya J Nation. Kwa hiyo siwezi kumuingilia tu kwamba why Harmonize amefanya hivi hivi au why WCB imefanya hivi hivi. Mimi sijalizika nao bado. Nataka nisikie AY naye ana wasanii wake anawasimamia. Nataka kuona Mwana FA naye ana wasanii wake anawasimamia. FDQ naye pia ana wasanii wake anawasimamia. Kama hivi TMK wanaume imerudi. Kwa hiyo nataka ni fly zaidi kumuona Chege naye kaenda kujoin na kina Nature, Keyala na kina nani pia wote nao wanaamua wao wakishaungana wa Temeke pia watoe wasanii wengine wao wanawasimamia ili mziki ukue wa Tanzania. Unahitajika vizazi vipya vije.
Bana, speaking about Temeke hapo hapo, umenikumbusha mtu mmoja bwana Juma Nature San Nature, mmoja kati ya msanii ambaye aliwahi kufanya vizuri.
Yeah.
Lakini jana kama sio jana ni juzi ameonekana kwenye page yake ya Instagram analalamika sasa hivi. Madogo Kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize akiwatumia text ya wajibu. Hivi unahisi tunafeli wapi na tunakwama wapi?
Sometimes Nature mimi ni mwanangu sana. Nature ni mwanangu, ni mshikaji wangu, ni bro, ni mtu ambaye anakubali sana kazi zangu na mimi pia nakubali sana kazi zake. Iko hivi, unaweza ukalaumu kwamba wao hawamjibu message, labda mtu labda yuko busy na studio. Pia uangalie, maana mtu kama Nature akishika simu yake tu message za kawaida zinaweza zikawa labda 200, 300. Sasa labda naye kipindi anawatumia message wale, pia naye pia unatakiwa muangalie pia yule unamtumia message sometimes yuko mazingira gani, au yuko busy na kitu gani, au yuko kwenye kikao. So akija kushika simu yake labda anakuta tu message karibia 300 au 400. Ikiwa mimi tu Niva kama Niva, mimi nikishika simu yangu tu nakuta message zimeingia karibia 60, 70. Kwa hiyo tu message zimeingia, sasa unajibu ipi? Nyingine ndo za miamala, nyingine labda ndo za nini, unajua zile.
Brother nisaidie.
Za kaka nisaidie nyingi. Nilikosa kujua hizi message labda zimekuja hapa, labda nikifungua inbox yangu nakuta message labda karibia 200 na muda ambao kusema nikae niangalie nani alinitumia message nani hajanitumia message. Mpigie mtu simu. Asipookota mpigie tena, hajaokota mpigie tena. Hajaokota tuma message. Tuma message kwa sehemu nyingi za kutuma message, kuna WhatsApp, kuna kawaida, kuna email. Si umeona bwana, tuma email, tuma message ya kawaida, tuma kwenye WhatsApp. Huko hawezi kukaa sehemu zote hizo atashangaa. Email ikiingia mtu anastuka, email imeingia nani? Fulani kama umemtext, wewe bro mimi nakutafuta au mdogo wangu nakutafuta hivi. Kwa hiyo yule mzee sasa hivi asilalamika, atawapa laana hawa watoto. Atawapa laana. Mimi nawaambieni ukweli, hebu kaeni Nature ni mtu mkubwa sana katika wasanii Tanzania hii ambao tunaweza tukasema tunajivunia. Nature pia ni bonge moja ya nembo. Sasa manunguniko ya Nature, watu ambao ndo hao wanamuziki wa sasa hivi wanaishi vizuri kulingana na wale walifanya vizuri. Waitengeneza muziki huu wa sasa hivi. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kuonekana kama muziki wao kipindi wanafanya Nature, kwa ni muziki unaonekana wa kiuni. Leo hii unaonekana muziki ni sehemu ya biashara.
For sure.
Kwa hiyo sasa asilalamike sana yule babu naye. Masala mentede medesede prede kagombani kiaje kiaje mzuka wewe. Masete prede asilalamike sana. Atawapa laana hawa watoto. Yule neno lake moja tu, manunguniko yake pia yanaweza kaleta balaa mjini. Si umeelewa? Kwa sababu kwanza kuna watu jua wanamkubali Nature ile ile. Utasikia sasa watu wanatafuta nani kamtumia message Nature afu hajamjibu.
Popote hajawataja lakini uzuri.
Hajawataja. Sasa watu wabongo wape picha. Tayari washaanza kusema labda si labda Diamond au labda Alikiba au labda wenda kama Harmonize. Kumbe labda alinitumia message mimi.
Afu ukamkaushia brother.
Alafu nikamkaushia. Sasa inataka na vita kwa watu wengine, si umeelewa? Kuna wauni, yani wauni wamba, yani hao wanaloa alipo Nature wapo. Yani hao wanaweza kashangaa mtu anashushwa dakika 0. Nature ana kijiji chake. Nature wewe pandisha wasanii unawajua wewe wote. Nature mweke mwisho.
Anafunga.
Achomi hindi kwa kupitia tochi, mwenyewe ashasema. Hivyo yani.
Bana, mimi nataka tumalizie swali moja hivi la mwisho, kama sio moja basi mawili nayo yatatufaa sana. Bana, brother Niva, wewe ni legend. Tunajua kabisa umefanya movie ambazo zili break Tanzania. Tanzania nzima ilikuwa inazungumzia. Kuna movie moja ambayo uliigiza kama Bishop fulani, mambo ya Alabama, au sio? Ukisema kuna mwigizaji ambaye hakujui kwenye tasnia hii ya Bongo Movie itakuwa ni uongo, hata Bongo Flava pia. Sawa. Lakini nachoshangaa ni kitu kimoja.
Yeah.
Kwa nini tukiwakamata ma legend labda kama kina Ray, kama kina brother Mtambalike, tukiwaambia watutajie wasanii wao pendwa watatu, Niva anakuaga hayumo kabisa.
Kwa sababu mimi pia kwao kwangu hawamo. Kwa mimi siwezi kuwepo sehemu ambayo mimi kwake yule mtu sipo. Yaani mimi hata ukiniambia bwana wataje wasanii watatu na wakubali, pia wewe mimi siwezi kukutajia.
Ray ina maana sio msanii mkali.
Sasa yeye kama yeye hajawahi kunitaja, mimi simtaji. Yaani kama mimi kwako sipo, basi hiyo kwangu pia haupo mniga. Babu mimi ndo star wa kwanza Tanzania ambaye mpaka dakika hii inaitwa Niva Super Mario, majina kibao. Sina movie na Ray, sina movie na JB, sina movie na Marehemu Kanumba.
Kanumba.
Si umenielewa? Sina movie na Irene Uwoya, sina movie na WEMA Sepetu. Na pia wao wanatumia wasanii wangu mimi, akiwemo Jacqueline WOLPER, akiwepo Gabo Zigamba, si umenielewa? Na sasa hivi nimemleta mtoto mwingine mpya kabisa Rukei Rukamo, pia watakuja watamtumia vile vile. Mimi ni legend ambao wao kama hawawezi kufanya za watu, basi na mimi pia sikuweza kufanya za kwao. Kwa mwisho wa siku tunakutana kwenye posters tu. Posters yao, posters yangu. Kama ni kwenye series wameshafanya tayari, nimeona walichokifanya. Na mimi wanajua sasa Niva aliingia location na aliyamali. Moto unaotoka hapo sio moto wa kawaida.
Bana, unataka kuniambia brother Niva hatuwataji kwa sababu na wao hawajatutaja, ila ni wasanii wakali.
Kama wewe unitaji mimi nakutajaje babu?
Ila ni wasanii wakali, tunakubali.
Mimi ndo mtoto wa Dar es Salaam, katika wasanii wengi waliozaliwa Dar es Salaam, mimi ndo mzao namba 1 wa Dar es Salaam, hospitali ya Mwananyamala. Walokuja wote wamekuja tu. Walobaki wote wamekuja tu, hawana kadi la Muhimbili wala Mwananyamala, wana makadi ya kwao huko. Umeelewa mani?
Bwana, Nive, hili itakuwa swala la mwisho, sitaki kuongea sana leo.
Kwa hiyo
Hivi unataka siku Nive akitutoka kwenye uso wa dunia tumkumbuke vipi?
Mtanikumbuka kwa vingi tu. Hata kwa ucheshi wangu, maneno yangu ya kulopoka lopoka, hits zangu, ukorofi wangu, hivyo vitu vingi tu. Vingi lazima mtu akumbukwe tu. Kukumbuka atakumbukwa tu.
Chi. Jamani, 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 jamani.